Jana katika kipindi cha Transformer cha EFM ya Tanzania, watangazaji wake ambao ni Almando pamoja na Johnny Joe walikuwa wanatathmini kolabo ya wimbo Komasava, ambapo msanii Diamond Platnumz kamshirikisha msanii wa Marekani Jason Derulo, na wakawa wanaeleza na kusema kwamba kwa sasa Jason hana impact kubwa kwa usanii kama ilivyokuwa hapo zamani.
Jason Derulo kuwepo kwenye ile nyimbo ya Komasava ina impact yote duniani.
Kwa Marekani sasa hivi simuoni maajabu yake Jason.
Yaani huko global ina impact yote.
Kwa Jason maajabu yake mimi simuoni sasa hivi. Labda sasa sisi ndo tumemsaidia.
Hata mimi naona hivi.
Yaani sisi tumemsaidia sana. Nafikiri comment ambazo atakuwa amekutana nazo leo kwa muda mrefu sana hajakutana nazo.
Hata mimi naamini hivi.
100%.
Yaani mimi
Comments na vitu ambavyo akutana nao kwenye IG yake, ana muda mrefu sana hajakutana navyo.
yeah.
Yaani anakuwa mtu fulani kama dancer hivi, mambo ya challenge nyingi.
Sasa yeah, kama influencer hivi.
Vitangazo tangazo vikatuni vingi, tumemsaidia.
Yeah, kwa sababu ndio ni msanii mkubwa kwa wakati wake kwa kile kipindi, kwa sababu hata hit song yake ya mwisho nakumbuka itakuwa ni Wigo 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 Wigo.
Ndio walikuja kumvamia Chris Brown wale.
Yani uliletwa kama mbadala hivi
Wakashindwa.
Lakini tukija kwenye vizuri kabisa, nadhani sisi wasanii wetu tutafuta wasanii wenye impact tu.
Kwa soko la Afrika tumemsaidia sana.
Yani ndo.
Usemi huo umekosolewa na baadhi ya mashabiki huku wengine wakiunga mkono usemi huo. Baadhi ya comment nimezipitia na kwa mfano hii hapa inasema hivi: kolabo si kumaanisha unayefanya naye kolabo lazima awe na big impact, so wacheni kumkashifu Jason. Kuna huyu mwingine anasema bro, fanya research kwanza kabla ya kuropoka. I see. Kabla ya hii remix, Diamond Platnumz alikuwa na subscribers milioni 9.7 na hivi sasa anao subscribers milioni 9.9 kwa masaa machache tu. Jason yeye anao subscribers 35 milioni, na hivi utalinganisha hili kwa vipi? Kwa upande wako sijui una maoni gani kuhusiana na hili, tufahamishe msimamo wako kuhusiana na hili kupitia sehemu ya comment. Zidi kuwa nasi kwa habari zaidi. Kaka Ken 254 Thika.